And this is Workers' Prayer.
Hello and good morning to Workers' Prayer. Science says an adult human being makes 33,000 to 35,000 decisions per day.
Kwa hivyo zile takwimu zinaonyesha ya kuwa mtu aliyekuwa anafanya maamuzi mengi kwa siku moja.
So now imagine in this many decisions that you have to make in a day.
Fikiria kwa hizi maamuzi zote ambazo unapaswa kufanya kwa siku moja.
How many you are going to do right, how many you are going to do wrong?
Maamuzi mangapi kwa siku moja utafanya yawe mazuri na yale maamuzi mabaya?
I mean, yes, we all make mistakes,
Ndiyo, kila mtu anafanya makosa,
but there are very important decisions in our life
lakini kuna maamuzi mengine ya muhimu maishani
that if we make them wrong, we are going to fall into trouble.
ambazo tukifanya maamuzi hayo pasipo kufahamu, tufanye mabaya, tutafanya makosa.
I mean, people, they are in prison because of wrong decisions they made.
Kwa hivyo kuna watu ambao wamefungwa kwa gerezani kwa sababu ya makosa walizofanya.
People lost their marriages, people lost their jobs and their businesses. People lost their salvation because of wrong decisions.
Wengine walipoteza ndoa zao, wengine walipoteza biashara zao, wengine wakapoteza hata wokovu wao kwa sababu ya maamuzi mabaya.
It's clear that we need the Holy Spirit.
Kwa hiyo inaonyesha ya kuwa tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu,
Because when the Holy Spirit is within us,
kwa kuwa wakati Roho Mtakatifu yu ndani yetu,
He can guide us, He can warn us into bad and good decisions.
anaweza tuongoza na anaweza tuonya katika kile maamuzi ambayo ni mbaya na zile ya maamuzi ambayo ni mzuri.
In the book of Acts chapter 16 verse number 7, the Bible says,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 7, Biblia inasema,
after they had come to Mysia, they tried to go into Bithynia, but the Spirit did not permit them.
walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
So you see that the Holy Spirit here played a very important part in their decision.
Kwa hiyo unaona hapa Roho Mtakatifu alifanya maamuzi mema.
The decision that most probably was going to put them into danger.
Kwa hivyo ile maamuzi ambayo ilikuwa iwawe katika hali ya hatari,
But the Holy Spirit was there to help them.
lakini Roho Mtakatifu alikuwa pale tayari kuwasaidia.
We need the Holy Spirit
Wewe unahitaji Roho Mtakatifu
to make right decisions in our life.
ili ufanye maamuzi sawa kwa maisha yako.
That's why the day of today we invite you to come to the church,
Ndio maana siku ya leo tunakualika uje kanisani,
to come to listen to the guidance of the Holy Spirit,
uje ujifunze kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu,
and not forgetting the study that we are making, the study of the foundation of the strong faith.
na pia usisahau tuna somo ambalo tunafanya ni somo ya misingi za imani.
Right now is the time for us to pray for the workers.
Wakati huu sasa ni wakati wa kuombea wafanyakazi.
I have my water here with me.
Nina maji yangu hapa mikononi,
I am sure that you have yours.
nina uhakika wewe pia umeandaa kwako.
Close your eyes and let's pray for the workers.
Kwa hiyo funga macho tuombe wafanyakazi.
My Heavenly Father, in the name of Jesus, at this present moment, my Lord, I pray and I ask that your Spirit comes upon all of us to guide us, to lead us. As my Lord, per day we have many thousands of decisions to make, my Lord. Minor and major decisions of our life. There are many people who have lost because of wrong moves, wrong decisions they made for their marriage, for their business, for their work, for their school. My God, we ask you that you may come with your Spirit upon each one of us. We are starting our day, my Lord, and yet comes another day waiting for us to make thousands of decisions. My God, we want to be guided by you.
We want to be led by you, Holy Spirit, so that throughout this day we can be led to make decisions that will not jeopardize our salvation, that will not jeopardize our life, my God. Consecrate the water here. When we drink it together, let your strength be upon us. Bless all the workers, my Lord, who are watching this program. May you guide and lead. May you bless their lives, my Father. In the name of Jesus Christ, we consecrate our life. We consecrate our day to you. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. Amina.
Please drink your water right now. And receive the strength of God.
Pokea nguvu ya Mungu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
He will guide you today for you to make a right decision
Akuongoze leo ili ufanye maamuzi mazuri
that are going to lead your life into better things,
ambazo zitaongoza maisha yako kwa mambo makubwa, hata wokovu wa nafsi yako.
including your salvation. Tomorrow we are back with another episode of Workers' Prayer.
Kesho tutarejea na kipindi kingine cha maombi ya wafanyakazi.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
And this is Workers' Prayer.